Hello, my lovely people. Statistics show that in this world, 7 billion people and more of us, that in one person lazima kukuwe na mtu unafanana na yeye. Not kabisa but almost. And today tuko na a lookalike wa Jalangoo, anajiita Jalas Junior. My name is Vero Gitiha and welcome to VG Live. Sasa Uko salama?
Poa sana. Eh, niko salama.
Hai, leo tumepatana hapa. Uko umekuwaje? It's been since umetokea huku kwa social media tumekuwa tukiona drama drama hapa hapa na pale. How has it been?
Eh, ni kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu. Umekuwa ukifanya nini?
Eh, kufanya nini as in?
As in apart from hii social media, what have you been doing apart from this?
Ah, nimekuwa nakuanga na job huku tao. So Wakenya kwanza Wakenya wenye wanasema sina job, mnikome. Mimi si wenu. Sasa nataka ni land in a good place na nyinyi hamtaki, mnasema nitafute kazi. Si mnipee kazi basi.
Aya, kazi yako ni gani ndo wakukome kabisa wajue uko na kazi specific?
Nafanyanga kazi ya errand hapa town. So mostly mi hufanya like natumia watu vitu then napata do. So hiyo do ndo ina ni keep huku Nairobi, nalipa rent na fare, kukula, kufanya nini. So pia niko TikTok, hiyo TikTok no, like social media no naendelea kugrow. Niangalie, nilianza nilisema kwanza sasa acha kwanza nigrowishe TikTok yangu upate hapo ndo nitatoa followers wa
Wa kazi yenye unafanya hii ya errands huko ama?
Content.
Oh, content.
Eh.
Okay, so sahii TikTok uko na followers kama wangapi?
Saizi unajua sikuwa na post lakini nimeenda niko past 10K.
Ah, uko 10K. So unaingia hizi live za usiku usiku ndo pia upate magifts nini?
Hapana, mi siingiangi ujinga tap tap.
Ah, hiyo si ujinga, watu wananunua magari na hiyo tap tap.
Sijakataa lakini acha nisiongee vibaya.
Ama ni content hauna ya kuenda live?
Content iko but naonanga ikikaa weird.
Eh?
Naonanga ikikaa weird.
Sasa umeingia kwa social media platforms na kuingia TikTok ni weird. Utapambana aje na hii maisha ya social media basi?
TikTok na uanga na post two videos.
Videos kama gani hivi?
Si sasa ukienda kwa channel yangu hapo Jalas Junior utaona.
Okay. Aya, na Instagram tunakupata huko na ama?
Eh, at Jalas Junior.
Na mbona okay, so kuna Mhesh alisema that hayuko see, you are not his responsibility as a person kwa sababu umefanana na yeye, sio lazima akupe nini kitu cha kazi ama nini. Hiyo comment uliichukulia aje wewe kama lookalike wake?
Mimi nilichukulia kwanza kama ni immature. Kwa sababu sikutarajia mtu yani MP mzima ama mheshimiwa, acha nimuite juu ni my MP juu kura yangu nilimpigia Lang'ata. Sikutarajia mtu honorable, acha nimuite honorable aongee hivyo because mimi mwenyewe si alisema nafanana kujituma. Mimi mwenyewe uanga najituma. Ni venye unajua akiwa huko haezi jua but nilikuwa nataka anisaidie ni land in a good stone. Unajua saa hizi yenye niko bado naendelea kutafuta ingine ingine ikipandanga. So like hiyo comment mimi si kuchukulia vizuri. Yeah.
Okay, but kwa
But I know mimi si responsibility yake. Hiyo najua.
Yeah, hiyo unajua. Kwa hivyo ni kwa nini alipost hiyo comment? Maybe ulienda ukamuitisha pesa juu ama juu lazima ikuwe ili trigger kitu ndo akaipost hiyo comment. Haizi post tu juu umeonekana na umesema wewe ni lookalike yake. Nini ulifanya?
Alipost after kuna interview nilifanya juzi. So hiyo ikatrend jana asubuhi. Sasa after kuona hiyo ndo alipost.
Kwa hiyo interview ulikuwa unamuitisha usaidizi ama?
Nilikuwa namuuliza unajua yeye mwenyewe Bonga na Jalas, hata ukienda kuangalia Bonga na Jalas, yeye mwenyewe ndo alinipromise. Nilikuwa namuuliza promise iko aje yenye alinipromise. Sasa hapo juu nilikuwa naongea ukweli. Sasa hapo ndo akaanza kusema unajua nacheka kwa nini? Hiyo kitu haikunifurahisha mheshimiwa.
Aya, mwambie nini? Unajua ukimwambia tu hiyo kitu haikunifurahisha mheshimiwa, anaweza maybe pita, so umwambie directly.
Mheshimiwa MP Jalas, you know I respect you.
We ni MP wangu. So what I want to tell you, hiyo comment yenye ulicomment huko haikunifurahisha kwa sababu ulisema sijitumi. Najituma, huwezi ona kujituma kwangu. Na pia mimi nakurespect like wewe ni mkubwa wangu, wewe ni nini. So kwanza siwezi kukosea heshima. Kitu ya pili, kuna watu walikuwa wananiuliza kwani niko na beef na yeye. Mimi sina beef na mheshimiwa juu hakuna kitu mbaya tushaifanyana. So chenye naweza kumwambia ni hiyo comment haikunifurahisha. Na najua mimi si responsibility yako.
Yeah.
Okay, that's all.
Okay, na kwa wale ambao umesema unajituma, hey, sorry, umesema unajituma pia na pia umesema unafanya kazi kama unafanya errands huku nini huku town. Ni kazi gani pia unaweza fanya just in case somebody ako huko nje na ako interested na kukupea kazi?
Nimesomea IT but Pioneer National University.
Shule gani? Okay.
But sijachukua certificate because niko na fee balance. Hata walikuwa nakataa nikigraduate but nikaandika barua. So today nimekuwa na Dr. Ofweneke, ameniekea chenye ameniekea, kaniambia nitafute the rest. So ndo naendelea kutafuta niangalie kama unajua bila certificate hakuna like unaweza pata job. Juu nilijaribu kuapply hizi intern za gava, nikaona wanaitisha serial number ya certificate. So you cannot. Yeah.
So IT, mtu yeyote ako huko na ako na kazi ya IT, we unaweza itiwa, unaweza nini? Utaifanya kabisa.
Ndafanya. Pia Wakenya wenye hamtaki nitoke block, mshindwe kabisa na mnikome. Very soon mtajua hamjui.
Wanakataa utoke kwa block kwa nini?
Ati hata sijui.
Ongea tu, fungua roho. Uko na chance.
Juu waliona mheshimiwa amecomment. You should not follow everything chenye mtu, hakuna mtu mwenye ni right, mko sure aje alikuwanga right. But it's okay. Yeah.
Okay. Sawa, asanti Jalangoo Junior. And pia unaweza ambia your followers wenye wako interested kuona kazi yako kwa social media, your social media handles, na pia kama unaweza wakupate wale kwa DM wenye wanataka kukupea kazi ama
Anaweza nipata kwa DM ya TikTok, lakini watu wengi ni jokers. Watu wanakuja huko. Niliona mwingine kwa na jana after kumreply anasema apewe namba yangu anisalimie. Na ni mwanaume, unasalimiaje mwanaume? Shoga wewe. In fact, celeb mwenye najua akiamua kukushikilia hizi kuachilia ni Eric Omondi na anaitwa nani huyu Mjaluo mwenye anakuanga majuu,
Obinna ako.
Mwanamke anaitwa nani?
Nani? Sofia.
Huyu mwanamke Mjaluo mwenye anakuanga majuu.
Huyo sa na Nyako.
Nyako na Eric Omondi. Akiamua kukushika hawezi kuachilia.
Lakini pia Obinna ameshika watu wengi huku na wana thrive.
Niambie ameshika nani akatoke.
Demo Facebook ame thrive sana.
Yeah, dem wa Facebook kwa sababu ni dem. Niambie jamaa mwenye ametokelezea.
Kuna wenye amesaidia nini under chini ya maji, si lazima watokeleze waseme.
Lazima angewaleta kwa show.
Hapana.
Tunamjua.
Kwani beef yako na Obinna ni nini?
Mimi sina beef na Obinna. I respect you Obinna, but to respect each other. Hiyo ndo ningeweza kusema. Na kama ile kitu ya jana ilikuuma, I'm sorry for that. Na nimemaliza na nimeenda.
Haya, asante. So ladies and gentlemen, that has been Jalangoo Junior. Mmesikia social media handle zake, mwende msupport. And kama uko na kazi hapo nje and you want to employ him, you go to kwa DM yake na pia atakureplyia. Amesoma IT, help a Kenyan pia to grow pamoja. Nataka kutoka kwa block. Yeah. Make sure you subscribe to VG Live. Love you all.